Kapsokwony. Kwa hivyo huu ndio mto mkubwa sana hapa Kapsokwony. Kapsokwony ipo wapi? Bungoma. Bungoma kweli?
Bungoma.
Au Mt. Elgon, sio? Sasa hapa ndo watu huogea, wanatoa nguo. Cameraman unaweza kusonga.
Asante sana.
Hapa watu wanatoa nguo, wakitoa nguo wanaweka hapa, wanaweka hapa, au unaweza kuweka huku. Alafu kuna wanyama hatari sana. Kuna wanyama hatari hawana miguu. Kwa hivyo unaona huko cameraman anaweza kumulika huko ndani huko. Haya maji yanatoka huko. Alafu yana huko huko huko. Kwa hivyo yakifika hapa, wewe kazi ni kuoga huko juu. Kwa hivyo mto unaanzia tu hapo kwa jiwe na unaishia hapa. Njoo tuende tena. Tafadhali hapa usije bila mwelekezo, kwa sababu kama hujui kuogelea hapa unaweza kujikuta. Sasa hapa kuna maji. Hapa kuna maji. Ndio maana baada nitakuonyesha kule juu pale ambapo maji yanatoka yanakuja mpaka hapa, alafu yanafanya unyunyiziaji. Sasa hapa ndio wanafungua ya maji, wakifungua ya maji nataka nikuonyeshe tu jinsi ya wanavyofungua, alafu maji yanadondoka. Kwa hivyo maji yanafunguliwa hivyo, alafu wanaweka taps za kusambaza maji. Sawa sawa. Kwa hivyo unapoona shamba lao ndio hilo. Ili shamba limekauka na lipo kwenye miamba. Unapoangalia miamba mikubwa mikubwa kama hiyo, kwa hiyo inakuwa vigumu vyakula vyao kufanya vizuri. Licha ya kwamba ni chemichemi, lakini kuna maeneo mengine kama kule juu hayana maji. Kuna maeneo mengine hayana maji. Kwa hivyo ndio maana unaona yale mabomba yakileta maji yanakaa hivi. Yanawacha hapa maji, maeneo yanakaa yalivyo. Huko ndio wanatoa maji yenyewe kupitia kwenye njia ya mabomba, alafu yanakuja mpaka huku.
Irrigation inaendelea huko chini.
Bila shaka unaona huu ni mto wa Kapsokwony. Kwa hivyo kwa wale wanaojua, unatumika sana kwa ajili ya kunyunyuzia mimea na kadhalika. Kwa hivyo unapoangalia upande ule, unapoangalia hapa tayari wananyunyuzia maji hapo. Unyunyuziaji wa maji unaendelea na mashamba yao kama unavyoona. Kwa hivyo hapo ndio maeneo ambayo hawa wafugaji au wakulima wa huku basi wanatengenezea mabomba yao ya kupitisha maji ya kunyunyuzia ama irrigation. Unavyoona hapa yale mapigo ya maji au maanguko mapigo ya maji yale ndipo kwa hivyo unaona hiyo kijisehemu pale, kikifunguliwa kuna chuma pale na hicho chuma kinazungushwa. Hicho chuma kikizungushwa, basi maji yanatoka mle ndani yanapita kwenye mabomba, alafu yanafika huko chini kwa ajili ya unyunyizaji. Kama unapoona unatumika pale, kutumika pale ndani, maji yanapitia hapo, yanaingia kwenye ile mabomba, bomba inateremsha, irrigation inafanyika kule chini kutoka. Sasa maji yenyewe yanatoka kule juu, na cha ajabu ni kwamba watu wetu hapa wanafanya vizuri, ni wakulima wazuri, lakini viongozi wa Kapsokwony, tafadhali, hawa wananchi wana shida. Hapa ni kuonyesha daraja lao ambalo wanalitumia kwa ajili ya ufugaji, hapo kupitia kule kuja kutoka huku kwenda ng'ambo ile. Huu ndio mto wao, huu ndio mto wao unatoka pale juu. Eneo ambapo pia wakazi wapo wanatumia maji haya kama kufulia, kuoga. Cha ajabu ni kwamba hawana daraja, na daraja lao basi ndio hili. Sasa kuangalia mfumo wa aina ya daraja hili ambalo pia ni hatari, kwa sababu mvua ikinyesha kuna uwezekano wa vitu vingi hapo chini. Na kama unapoangalia daraja lao, unaona jinsi ambavyo limetengenezwa. Angalia jinsi namna ilivyotengenezwa, imetengenezwa kwa mawe, yale mawe yameunganishwa na huwa hatari sana kwa namna moja ama nyingine. Hata mtu anaweza kuvuka mbele. Kwa hiyo ni daraja ambalo limevutia watu, na ukiwa muoga hapa inakuwa vigumu sana kufanya nini hapa. Kwa hivyo ni daraja ambalo linatumika na wakazi wa hapa. Tunapoangalia miti yenyewe basi ndio kama vile. Hayo ndio makazi ya hiki kijito ambacho kinaunganisha mji huu na mji wa ng'ambo ile. Kumbuka ni kijito ambayo kijito ambacho hakina daraja maalum. Na si hili tu, njoo nikupeleke kwenye daraja lingine.
Je, wewe unatokea maeneo gani? Je, ungependa tuzuru maeneo gani? Ndio ule msambao tulikotoka kule chini, ndio maisha ya hawa wamejaliwa, wana mifumo yao ya unyunyiziaji mimea, lakini shida barabara na daraja. Picha wangu huyu hapa amekiona cha mtema kuni. Ha? Umeonaje safari ya leo?
Ameisha. Hii ni moto leo.
Ni moto eh?
Moto hii. Hii mlima inataka watu webamba.
Eh. Si ndio?
Watu wazito. Hawezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hivyo baada ya kupumzika kwa dakika 30 hivi, hapa hakuna barabara. Kama huko kwenu kuna barabara, mshukuru sana Mungu. Kwa hiyo wacha sisi tuzidi kupambanya pambanya, tuone vichochoro hivi vitatupeleka mpaka. Hii ndo barabara kubwa sana hapa inataka kutoa hapa ikuvusha katika ng'ambo ile ya pili. Kama nilivyokujuza kwamba hapa mara nyingi wakulima na wafugaji wa maeneo haya mara nyingi sana wanapanda mahindi licha ya miamba miamba, lakini lazima maisha yasonge, na vilevile ni wafugaji wa ng'ombe, wafugaji wa ng'ombe, kwa sababu japo awali nilisema na mmoja wao akaniambia kwamba hapa ng'ombe wakati mwingine huwa hatari sana, kwa sababu kipo kipindi ng'ombe wale wanaweza kuanguka kwenye miamba labda kwa ajili ya kutafuta vyakula vyao. Kwa hiyo ni safari iliyotuchukua takriban saa moja kutoka maeneo ya kule chini mpaka hapa. Kwa hivyo imekuwa safari ndefu, lakini mwisho wa siku tumefika. Wacha tuonane tena. Bye bye.